Mimi nataka kushauri serikali na nataka kuomba wabunge to amend ile sheria iko bunge, tutoe kwanza pesa ya fuel levy tuweke kando. Ya pili, tutoe ushuru VAT ya mafuta kwa muda kidogo, ili kusikue na issue kubwa ya production, na viongozi waache kujiaibisha. Kenya si nchi pekee ambayo iko kwa dunia. Uganda saa hii mafuta iko chini kuliko Kenya. Mafuta ya Uganda inapitia Kenya ikienda Uganda. Distance ni kubwa, inafaa kuwa more expensive. Mafuta Ethiopia is cheaper. Mafuta Tanzania is cheaper. Sasa wewe unatuambia ati mafuta imepandishwa na vita ya Iran na US. Hiyo ni uongo. Ile kitu tunajua ni lazima kukuwe na measures za kuweka mafuta, bei ya mafuta chini, kwa sababu kama hatutafanya hivyo tutakuwa na njaa, tutakuwa na ukosefu wa pesa na kutakuwa na inflation.